Mtazamaji, hujambo tena, karibu katika awamu hii ya Lala Salama ya Sema na Citizen, ambapo kwa sasa nitakuwa najumuika na gavana wa Marsabit Bwana Mohamud Mohamed Ali ambaye atakuwa nami kuanzia sasa kwa takriban dakika 15 hivi ili kuweza kuzungumza kuhusiana na sherehe ambazo zinatarajiwa kufanyika kuanzia ni hapo kesho, sio?
Hapo kesho.
Kuanzia kesho katika eneo la Loyangalani, sherehe za kitamaduni za Marsabit Lake Turkana. Pengine Bwana Gavana, utueleze sherehe hizi umuhimu wake haswa ni nini katika eneo la Marsabit?
Asante sana dada. Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii na ninachukua fursa hii kukaribisha kila moja Wakenya wote, watalii kutoka dunia nzima wanakaribishwa Marsabit Loyangalani kuanzia kesho, kesho kutwa na Jumamosi. Umuhimu vile umeuliza ya tamasha hii, Marsabit tuko na jamii nyingi ambao wanaishi katika kaunti hiyo. Tuko na jamii 15 na saa ingine jamii hii kwa ajili ya shida tofauti tofauti, maneno ya maji ama ile shida inayokaba wafugaji, vile unavyojua, saa ingine huwa wanapigana mara kwa mara, lakini kupitia tamasha hii tunajaribu kuleta watu wetu pamoja ili wajue utamaduni ya jamii nyingine, washirikiane ili uhiano ipatikane, yani ile cohesion katika jamii tofauti tofauti. Hiyo ndio tunatarajia kupata kupitia tamasha hili.
Tamasha hili kwa sasa litakuwa ni awamu ya 12, kumaanisha kwamba imefanywa kwa zaidi ya miaka 10, na kama ulivyotueleza ni kwamba matumaini ama matarajio ni kwamba ni kuzileta jamii pamoja. Tangu kuanzishwa hadi sasa, unaweza kusema uhusiano baina ya jamii zile zinazoishi katika eneo la Marsabit uko namna gani?
Correct. Kusema kweli kazi mingi imefanywa kuhakikisha ya kwamba tamasha hili inaendelea mwaka baada ya miaka. Mara ya kwanza tulianzisha tukisaidiwa na embassy ya German kupitia kwa akina mama ambao wamejileta pamoja. Tangu wakati huo watu walikuwa wanasherehekea kila mwaka, lakini sasa serikali imeichukua, serikali ya county, ili kuifanya kwamba sio ati kitu inafanyiwa hivi hivi tu, lakini kitu iko na mpangilio kila mwaka. Na nimeona mimi mwenyewe kupitia hiyo uhiano katika county imepatikana. Shida ndio saa ingine maneno ya vita unasikia inapatikana, lakini hiyo ni maneno tofauti. Jamii ambayo inaishi katika kaunti hii ni 14. Hizo jamii yote inaishi kwa amani, lakini shida kidogo kidogo saa ingine inatokezea kulingana na shida tofauti tofauti. Lakini uhiano, kuheshimiana, kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, watu wanapendana, hawana shida, ndio imetusaidia.
Na pengine kuna utaratibu wowote ambao unafuata wakati wa sherehe hizi? Kuna wakati ambapo pia watoto wanashirikishwa ama ni watu wazima peke yake?
Hapana, hatubagui wale wanashirika ama shirikishwa ni watoto, wakubwa, watu wazima, akina mama, wanaume wote. Hakuna kubagua kupitia kwa labda miaka ama maneno nyingine. Kila mwanadamu ako huru kushiriki katika tamasha hili.
Na tumeona kwamba katika ile posta ambayo mmetumana pale inasema kwamba kutakuwa pia na mbio za half marathon.
Correct.
Mbio hizi washiriki watakuwa wanatoka wapi? Ni wenyeji wa Marsabit peke yake ama mtu pengine anatoka sehemu tofauti anataka kushiriki anaweza kuja?
Watu wowote wanaweza shiriki. Kuna ya vijana, ya wale wanafunzi ambao wanatoka Loyangalani kutoka Marsabit, lakini ile ingine kila mmoja ako huru kuparticipate. Na tutakuwa na zawadi kwa wale wanashinda.
Watashinda. Na wale
Zawadi gani pengine ndio iweze kutia watu morali wa kuja kushiriki?
Mshindaji nafasi ya kwanza atapata zawadi, nafasi ya pili atapata zawadi, nafasi ya tatu pia vile vile atapata zawadi. Lakini kwa sasa sitaki kusema ni zawadi gani. Wengine wanaweza sema basi tutafanya njama hivi na vile, lakini nahakikishia kwamba watafurahia ile zawadi watapata.
Mwaka jana sherehe zenu mlizifanya mwezi Juni na mwaka huu naona mmezipeleka hadi mwezi huu wa Disemba.
Correct.
Pengine kuna lolote ambalo limechangia nyinyi kurudisha kusukuma hadi mwezi wa Disemba?
Ndiyo kweli kabisa. Mwaka jana tulifanya mwezi wa Juni, lakini tulipata shida ya ukame. Ukame ilifanya watu wetu wengi, na unajua wengi wa watu wetu ni wafugaji. Watu wamehama, walienda wengine nchi jirani, wengine kaunti jirani, kama kutoka Laisamis, wengi wa watu wetu walihamia kule Samburu. Kutoka Moyale wengi walihamia kule Ethiopia. Sehemu zingine kutoka Marsabit wengine wamehamia kule Isiolo. So ikabidi sisi tulijadiliana, tukahusisha washirika wengine wote na tukakubaliana, wacha tuahirishe, wakati tukipata nafuu tufanye sherehe yetu. Na tulipopata mvua tukakubaliana, bas sasa ni wakati, wacha tuifanye tena, na natumaini itakuwa sawasawa kama wakati wa mwaka jana.
Mara nyingi sherehe kama hizi zinapofanywa huwa waanzilishi ama wale wanaosimamia, mojawapo ya yale mambo wanatarajia kupata ni kuimarisha utalii na uchumi pia wa eneo lile. Pengine kwa upande wenu hivi vimeimarika kwa namna gani? Viwango vya uchumi, utalii vimeongezeka kwa kiwango gani?
Kusema kweli, naweza kusema ya kwamba utalii ya sehemu hiyo pia imeongezeka, lakini haijafika kiasi ile tunataka. Kwa sababu kama watu wangelijua ni nini inapatikana huku, wangekuja kwa wingi. Nafikiri watu hawajapata kufahamu ni nini haswa inapatikana kule. Tuko na dada Lake Turkana, hata kama inasemekana Lake Turkana, lake hiyo 75%, asilimia 75 iko katika Marsabit County. Hiyo ziwa ama samahani, hiyo lake is the only desert lake, yani lake ya kipekee duniani inayopatikana sehemu kame kama yetu, yani ina desert lake. Kwa hivyo iko unique, right? Jamii kidogo zaidi ambayo iko na watu chache zaidi katika taifa letu la Kenya, jamii ya Elmolo inapatikana sehemu hiyo. Archaeological sites, yani kubifora mali mabaki ya binadamu ya kale, the most ancient remains of human beings inapatikana huko. In fact tunapanga kuweka museum mali watu watakuja kufanya studies, yani masomo kutoka dunia nzima. So kama watu wangefahamu na tena utamaduni tofauti tofauti ya jamii tofauti tofauti ya kupendeza vile umeona wewe mwenyewe inapatikana hapo, lakini mpaka sasa hatujapata watalii kulingana na hiyo, kwa sababu hatujafungua vizuri. Hakuna investors ambao wamekuja kuweka hoteli ya fahari, labda ni kwa sababu hawajajua barabara sio ile inafaa ama inastahili sehemu kama hii. Barabara inapitika mpaka inapitika ndio, lakini hatujapiga ama hatujaweka lami.
Sasa nyinyi kama kaunti mnafanya nini kuhakikisha kwamba munavutia zaidi watalii ili kuweza kuimarisha uchumi wa eneo lenu?
Labda hii tamasha ni moja ya mbinu tunaweka kila mwaka ili watu wengi zaidi wapate kujua ya kwamba ala, kumbe iko kitu kama hii katika taifa letu la Kenya. Na tena tunapanga kuweka vile nimesema kama museum ndio tuweze kuvutia watu ambao wanaweza kuja sehemu hiyo kutembea kila mwaka kutembelea.
Sasa huu ni mtu ambaye hajakwenda Marsabit, angetaka kujua ni kipi ambacho mnajivunia zaidi katika kaunti ya Marsabit.
Ile tunajivunia ni ile nimetaja hapo awali kama hiyo lake yenyewe ziwa
Hilo ziwa. Kwa hivyo mtu atokee hapa anakwenda kuangalia ziwa tu.
iko samaki mingi ndani na mtu anaweza kufanya wanakula samaki na ingine tunauzia watu wa sehemu nyingine, hata Kongo watu wanakuja kuvua huko na tunauzia hawa.
Watu wa Marsabit wanakula samaki.
Watu wanaweza fanya boat riding kule, right? Alafu hiyo entertainment tofauti tofauti watapata. Ehe.
Sasa pengine kauli ya mwisho kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa, fursa adimu hii ya kuweza kuiuza kaunti ya Marsabit kwa Wakenya.
Kusema kweli Marsabit kuna maneno mengi tunajivunia ambao watu wakipata nafasi kuja huko watafurahia. Marsabit hata kama sehemu nyingine tuko na desert ambayo pia ni jambo linavutia. Tuko na forest in the middle of the desert, Mount Marsabit enyewe, na kuna Mount Kulal ikiwa karibu na lake ni jambo la kuvutia. Katika Marsabit forest tuko na wanyama wengi kama ndovu, kama buffaloes na wengine wengi. Tuko na Lake Paradise ambayo iko katika hiyo Mount Marsabit, kitu ya kuvutia. Jamii 14 ambayo iko na utamaduni tofauti tofauti, wote wataelekea kule Loyangalani kujionyesha. Hii maneno yote inavutia, itafurahisha watu wetu ambao tunatarajia watakuja kwa wengi.
Na kuna kiingilio ama sherehe zote ni bure?
Well, kwa sasa hii ni mara ya mwisho hii tumesema, kwa sababu tunahitaji ile publicity, yani ili watu wapate kujua sherehe yote ni bure. Kwa sasa ni bure, tunaalika tu watu wakuje, wajionee, wafurahie, alafu waende. Lakini kutoka mwaka ijayo tunapangia ili tuweke some charges kidogo ili na uchumi pia ipate nafasi kuchangiwa.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Asante sana mtazamaji, nadhani umesikia mwenyewe kuhusiana na sherehe hizo za Loyangalani. Iwapo basi ungependa kujua kwa kina kuhusu utamaduni wa jamii zinazoishi katika kaunti ya Marsabit, fursa ni sasa kuanzia kesho siku ya Alhamis hadi Jumamosi.
Jumamosi. Jumamosi.
Haya basi, usikose kufika huko iwapo tutaka kujua mengi kuhusiana na hayo. Kutoka kwangu sina la ziada ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Sema na Citizen kuanzia saa 4 hadi wakati huu ambapo tunalikunja jamvi letu. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa heri.